Bana, niko na my brother Suma Mnazaleti. Baada ya kumtafuta kwa muda mrefu sana, tulikuwa tuna story nyingi sana za kuzungumza. Kuna movement anaifanya nimeipenda sana, ya kuwa na studio ambayo wasanii kutoka Kigoma watakuwa wakirekodi bure, lakini ana mambo mengi nimemwona na Lord Music na mimi namfanya kazi ya pamoja kwa sababu alikuwa akimsifia sana. Anazungumza mwenyewe hapa kupitia ST Bongo leo kwa mara ya kwanza. Brother Suma Mnazaleti, mambo vipi?
Eh bana, amani ya Bwana iko na mimi.
Kwema.
Mimi kwema kabisa.
Mbona kumekuwa kuna kona kona nyingi hapa katikati, hatuonani. Nikipiga simu unaniambia una kazi unafanya, una movement unafanya na nini.
Unajua tuko kwenye maisha ya mziki lakini pia tuna maisha mengine. Tuna familia, tuna watu, tuna nini. So sometimes movement za hapa na pale zinakuwepo, tunatoka tunaingia, sometimes tunakuwa resi hata hapa hapa mjini. Ndio maana zinakuwa zikiita, sometimes tunajulishana na nini. Tukipata nafasi kama hivi tunakutana, tunajua tunafanyeje mzee wangu. Yeah.
Nilipata taarifa kuhusiana na kufunguliwa kwa studio mpya Kigoma ambayo wasanii watakuwa wakirekodi bure kabisa. Hebu nigusie kidogo ni nini na kwa nini kumekuwa kuna uwepo wa studio hiyo, kwa sababu muziki unaaminika ni biashara, mtu anawekeza ili apate kitu fulani.
Ni project. Ni project kubwa, moja ya project kali kabisa kwa sasa. Mi na mwanangu Jeshi One Time, Jeshi One Time Kigoma, tulikaa tukashauriana tunasaidia vipi vipaji vya Kigoma. Kwa kidogo ambacho watu wamejaliwa, tukaona njia nyingine ya kusaidia wasanii sio kumtoa mtu Kigoma kumleta Dar. Hatuna hayo majumba ya kuweka watu. Hatuna hiyo nguvu kubwa ya kusaidia watu kwa namna moja au nyingine. Tuwasaidie wenye vipaji hata kwa udogo. Umeona bwana? Kwa hiyo Jeshi akaamua kutengeneza studio kubwa Kigoma Ujiji pale, bonge la studio ya kisasa, akaweka producer mzuri na inajengewa nyumba yake ndio iko kwenye finishing ya mwisho na fence na nini, ambako itakuwa ni official Jeshi One Time kabisa, ofisi standard. Watu watakuwa wanafika pale, ambao watakuwa hawana pa kulala watalala kwanza kuona tunafanyeje. Lengo ni kutaka kuongeza watu wapya kwenye mziki. Watu wa Kigoma wamepungua. Tuko sisi wale wale tokea miaka inaenda, Baba Levo yule yule, Diamond, Suma sijui Omi sijui nani, Banana Zolo, watu ni wale wale, Mwasiti yule yule, Msechu yule yule, Linex yule yule. Huoni mtu mpya kutoka Kigoma ambaye anakuja kuwa na nguvu. So tunahitaji watu wapya, tunahitaji watu wenye nguvu. Wakina Sentano wamejitafuta wanasogea, lakini tunahitaji watu wengine. Kwa hiyo tumeona njia sahihi ni kuweka studio, kurekodi bure. Una kipaji nenda pale, umeme umelipiwa, producer kalipwa. Rekodi nyimbo nzuri. Ukiwa na nyimbo nzuri, video bure.
Hiyo ni investment. Kwa nini kuna ubure bure mwingi hapo? Mbona kama kuna watu wanapata wasiwasi kwamba itakuwa ni production ile, kwa sababu watu wanalipia kupata beat kali, watu wanalipia kupata production kali na nini. Kwa nini ni bure?
Bure kwa sababu tunasaidia watu. Unapotaka kusaidia watu huwezi kusema uwatoze. Huo sio msaada. Unapomtoza mtu kitu hapo umsaidii. Hapo mko kwenye biashara. Umeona bwana, wewe uko kwenye biashara kwa sababu kuna profit una make. Unapotaka kusaidia, saidia. Njia pekee ya kusaidia tumeona iwe bure. Sijui unanielewa? Tumeona iwe bure na imekuwa bure, mambo yanaenda vizuri ndugu yangu. Yeah.
Kwa nini sio Baba Levo, Diamond au hata Mwijaku kwenye movement kama hii, lakini Suma Mnazaleti?
Kila mtu ana roho yake kwenye maisha. Kila mtu ana roho yake, kila mtu ana jinsi anavyowaza mambo yake. Imetokea mimi na Jeshi tumewaza hivyo, tumeona inafaa kwa jamii ya watu wa Kigoma, tumefanya hivyo. Mimi sina fedha kama Nasibu, mimi sina eka eka nyingi kwa muda mrefu kama Baba Levo kwa hivi karibuni, lakini mawazo yangu yalifika hapo, nikamshauri mwanangu wa karibu ambaye anaweza kuweka hela, akaweka hela, vitu vinaenda. So ni dhamira ya dhati, ni dhamira ya dhati, na kila mtu kama unavyokuambia, kila mtu ana mawazo yake na mipango yake. Huwezi kulazimisha kila mtu awaze kama unavyowaza wewe, itakuwa uongo.
Kwa lugha rahisi, kina Baba Levo wana roho mbaya.
Hiyo roho mbaya umesema wewe sasa. Kama umewaona wana roho mbaya, mimi napokea kama ambavyo ulivyosema.
Wanakaribishwa kwa chochote kwenye movement hii hapa ya Jeshi pamoja na Suma Mnazaleti, na ni kwa namna gani wanakaribishwa?
Mtu kama Diamond ana media, mtu kama Ali Kiba ana media. Kitendo cha wale vijana wa Kigoma akitokea mmoja wawili wakafanya ngoma kali, naamini itachezwa Wasafi kwa sababu ni yetu sote. Naamini itachezwa Clown FM kwa sababu pale ni nyumbani. So mchango wao pia utakuwa mkubwa. Sio lazima washiriki direct. Umeona kuna kijana anaitwa nani yuko Kigoma, ameimba imba dogo ule mdogo, juzi tumemwona anafanya interview Wasafi.
Nyimbo zake zinapigwa. Kwa hiyo mtu sio lazima akusaidie direct way. Wana media hawa watu, msaada wao tunauona. Kwa mfano mimi Diamond ananisaidia. Ananisaidia vipi? Nafanya interview Wasafi kila ninapohitaji, kila wakati, simu yangu moja inapokelewa, kazi zangu zinachezwa, ile ni media yake. So ana mchango kwenye mziki wangu, sio kwa kunipa fedha, ana mchango kwa sababu amewekeza kwenye media. Same to Ali Kiba, anaenda kuwa na mchango kwenye sanaa yangu, naye ameintroduce media na vitu vingine. So tunaishi hivyo, hatuishi kwa kutaka watu kufanya nao vitu direct, ule ni uongo na hizo inakuwa ni roho za kichawi. Lazima uwaangalie watu na wanapofanya mazuri wape sifa zao, ndo tunaishi hivyo, roho safi kabisa.
Roho mbaya tunasema.
Roho mbaya si za nini bwana, duniani hapa tunapita, wengine tushapitia mengi. Nilijifunza kuwa na roho nzuri kwa sababu ya mimi nimekuwa yatima. Mwaka 97 alikufa mama mwezi wa 6 tarehe 20. Mwaka 98 akafa baba. Kwa hiyo ukuaji wangu mimi ni yatima, sikuwa na wazazi. So nilijifunza kuwa na roho nzuri hapo kwa sababu nimelelewa na watu baki, sio wazazi wangu ya.
Sawa. Unazungumza kuhusiana na issue za waganga na uko comfortable kuzungumzia, ni movement ambazo zilikusogeza kwa namna gani?
Niliumwa, nilipata stroke, nikaenda nikatibiwa kwa mganga nikapona. Kwa hiyo waganga ni watu muhimu kwangu. Ni watu muhimu kwa sababu mmoja wao kwenye jamii hiyo aliweza kuniponesha ugonjwa wa kuparalyze mkono wa kulia. Ugonjwa ambao hospitali waliona kuna changamoto zingine za ziada, wakanishauri kimya kimya. Umeona bwana, ili niende nikachungulia upande wa pili, nikafanikiwa. Kwa hiyo nawaheshimu pia. Ni watu wana taaluma ya kuona vitu visivyowezekana kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo tuwape maua yao. Mimi waliniponesha hawa watu, siwezi kuwakebei wala kuwadharau, na feel proud kabisa kuwasifia watu wenye taaluma za utabibu za kienyeji, kwa sababu mmoja wao alifanikiwa kuniponesha mimi nikapona. Yeah.
Lakini sio uganga wa kuloga.
Kuloga mimi namloga nani ndugu yangu? Mimi mwenyewe maisha yangu yashaniloga.
Maisha yamekupiga juju.
Maisha yangu wenyewe naona yashaniloga. Nilitakiwa niwe na magorofa sijayapata mpaka sasa hivi. Naona namba zinasogea. Kichwa changu kina mambo mengi, nawaza familia, nawaza nini, nawaza nini. Kwa hiyo maisha yangu yananitosha, nianze tena kumloga mtu?
Ghorofa limeenda kwa Mwijaku kweli, Suma Mnazaleti alikose?
Unajiulizaje sasa? Yuko kwenye yani maisha yako hivyo, sijui umenielewa? Kuna watu wamezaliwa Dar es Salaam, Mwijaku kaja, lakini ana ardhi Kigamboni, wao hawana. Aristote katoka alikotoka, wamemwita som Tanzania, wameleta vitu vingi, ana sehemu yake nzuri. Umenielewa vizuri eh? Maisha yako hivyo. Kwa hiyo haya mambo sometime unamloga mtu ya nini? Loga mwenyewe upate mambo yako ya maendeleo.
Sema chukua time ilienda.
Ile ni smash hit. Yani ile ni miongoni mwa nyimbo kubwa za mziki wa Bongo Flava kwa muda wote. Ziko chache nyimbo ambayo iliweza kuvuka mipaka ya Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Malawi. Naikumbuka niliwahi kulipwa show moja Leaders. Show ya bure niliwahi kulipwa milioni 5. Sijui unanielewa? Show ya bure 2013 nalipwa 5 milioni. Na stejini niliimba nyimbo mbili, You Can't Believe. Mwaka ule kuna wasanii wana hit hadi leo. Babu hawajawahi kulipwa milioni 3 kwa show moja na wanafanya vizuri. So ile ilikuwa kubwa, tuiache ile, ndo maana inaishi. Ndo Mungu aliniweka pale niwe Suma. Baada ya pale nadhani nimeendelea kuwa Suma. Yeah.
Sema kiitikio cha Ommy Dimpoz kilikuwa kikali sana. Sioni karibu siku za hivi karibuni.
Siko karibu na Omari kwa sababu sijamtafuta Omari na Omari hajanitafuta. Kwa hiyo kama Omari hajanitafuta sina sababu ya kumtafuta. Tulifanya kazi ikaenda. Mungu ni mwema. Itakapofika nyakati ya kumtafuta Omari nitamtafuta. Ikifika wakati Omari anahitaji kunitafuta atanitafuta. Hatuna uadui, hatuna ugomvi. Bwana, maisha yako hivyo.
Mwasiliani.
Hatuwasiliani tu. Au ulikuwa unamaanisha kwa sababu Omari kanizidi kipato, kwa hiyo nilete shobo? Hatuishi hivyo. Hatuishi hivyo. Shida tunazo ni kweli, lakini hatujafikia shida hizo za kwenda kwenye parking za ofisi za watu kusubiria watu watoke maofisini tuanze kupiga magoti na kulialia njaa. Shida tunazo, lakini hatujafika huko. Kwa hiyo hatuwezi kumtafuta Omari, bado hatujapata sababu. Ikifika wakati nahitaji kuonana na Omari, aidha kwa kazi, aidha kwa mipango mingine, aidha kwa kusalimiana, aidha kwa kusaidiana, nitamtafuta. Yeah.
Una kazi na Loni Music?
Kali sana, Kali sana, kali sana. Inaenda kuwa hit song. Yeah, believe me.
Tabiria makubwa.
Ni nzuri. Unajua, mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati ya kupata kutengeneza mziki mzuri. Nilipotea kwa 5 years, sikuwepo kwenye game, nikatangaza comeback mwaka jana. Baada ya kurudi mwaka huu tumeanza rasmi. Kilichokuja kutokea ni kwamba mzee wangu nimerudi kufanya mziki mzuri, mziki ambao Watanzania wanapenda, mziki ambao watu wanahitaji. Wewe mwenyewe ukiisikiliza unasema huu mziki, kila aliyeisikia project anasema hii ni kazi kubwa. Ngoma inaitwa Lala, mziki mzuri kabisa. Yeah.
Inadondoka lini?
Soon, nadhani baada ya wiki 2
2 weeks tunasubiria project hiyo.
inaingia video na audio mtaani.
Mwandishi mkali sana Loni Music. Sijui kutoka kimetokea nini hapo.
Ameandika chorus kali, ameimba vizuri sana. Serious, ameimba vizuri sana.
Vijana wenye vipaji wa Kigoma wanampata vipi Suma Mnazaleti kwa ajili ya kufanya kazi kwenye studio ambayo ni ya free bila kulipia?
Wanicheki mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram natumia @SumaMnazaleti_. Lakini akaunti yenyewe official ni Jeshi Music. Official Jeshi Music. Au vipi bwana? Iko pale, wakienda wanapata kila kitu, mambo yanakuwa mazuri zaidi yao.
Nashukuru sana kwa time yako my brother. Simu ziite.
Dua mzee wangu, dua dua, Mungu awasimamie. Umeona mambo ya muungano haya? Serikali imetia mkono, watu wamepata hotuba ya Mama Samia. Hotuba yake imeonekana live hapo. Jenista Mhagama kapanda hapo, waziri mkuu wa mkoa alikuwepo. Hayo ndo mambo ya muungano sasa. Sijui unanielewa? Hayo ndo mambo? Sasa yule mbunge juzi alikuwa anasema twende Zanzibar kwa pasipoti, tutamwambia naye anakuja na pasipoti.
Spotlight.